Sikia na usikie vizuri. Nimeona hii wiki umestuka sana, sababu rais ametoboa siri ile inajulikana kwamba wewe kazi yako ni kupea wasichana wenyewe mimba alafu unawaua. Wewe mzee, wacha hiyo tabia yako mbaya. Na imejulikana kwamba hata sio huyo msichana peke yake. Kumbe ndio maana ulikuwa unapiga kelele, kumbe sio mmoja na sio wawili. Wewe mzee, anza kupima uniform ya Kamiti, unaenda kupatana na wenzako kule. Na nilikuwa nashangaa kwa nini nasikia naita wengine wauaji. Unaita wengine wauaji na wewe ndio unaweka wasichana mimba na kuwaua. Hata una aibu wewe. Na nikwambie, Kenya hii hata tukikosa viongozi hatuwezi kuongozwa na mtu kama wewe. Mtu mwenye ananyang'anya watoto wa ndugu yake ule amekufa mali yao, alafu unakuja kusimama mbele yetu. Kwenda huko na hiyo tumbo yako kubwa. Ati unakaa hapa unatuambia yeye sijui William Ruto. Can you imagine? Juzi hata niliaibika sana kumuona ati anasema ati mimba ni kitu ya kawaida. Mimba ni kawaida kwa bibi yako, lakini sio kwa watoto wa wenyewe. Kama unataka kupeana mimba, patia bibi yako. Hapana pea watoto wa wenyewe ukiwaua. Wacha hiyo tabia mbaya wewe mzee. Na hakuna pahali unapeleka Kenya hii, hata uzunguke na hiyo fitina yako. Wakenya wamekujua, wanajua Rais William Ruto ile kazi anafanya na wanamuunga mkono 100%. Hata utembee sijui uzunguke na kina Kalonzo na nani. And I want to warn the opposition characters. Akina Kalonzo, akina sijui nani, this man that you are working with, the same way today is insulting William Ruto, despite the fact that he elevated him to the high office of a deputy president. In less than 6 months, Rigathi Gachagua will be insulting you in a way that you have never seen. The second thing, I saw our churches led by Bishop Muhatia and the Catholic Church and so many other churches telling President William Ruto that he needs to remain presidential, he must not say this or the other thing. But the question I'm asking myself, Bishop Muhatia, and you, the church that are telling our president that he should keep quiet, for 3 years, these people have been insulting the president. Where have you been? Wakati rais amekuwa akitusiwa kwa miaka 3, nyinyi mmenyamaza. Akijibu moja peke yake ndio sasa mnajitokeza. Surely jameni, is that really fair? Hiyo ni haki kweli? Tafadhali, mimi naomba ndugu zetu wa kanisa, be fair. For more than 3 years, there is nothing positive that you have ever seen in this government. Every time you call a press conference, it is to complain and say all the things that are wrong. The question I'm asking myself, don't you appreciate the good that is being done? Our farmers today are celebrating in different sectors. Our teachers, more than 100,000 have been employed in our school. We have never heard you speak about the good things that the president is doing in this country. If you want to join the opposition, register a political party na karibu kwa kiwanja ya siasa. Lakini mambo ya kutusumbua kutoka kwa pulpit, hiyo unafiki sisi hatuwezi kubali. Zaidi ya miaka 3 Rigathi Gachagua anasimama kila siku kwa kanisa, ninyi mmekaa nyuma yake, anatukana rais, anamkejeli, anamuita majina yote. Hatujawahi kasikia nyinyi mkizungumza mkisema hiyo mambo ya kutukanana kwa kanisa ni mbaya. Wakati rais anamjibu moja, ati sasa mnatengeneza kola na kujaribu kusema oh, sijui viongozi waongee. Wacheni unafiki bwana, kuweni watu waungwana, wacheni ukora tafadhalini. If you want to be fair judges, be fair to the president. Hata rais ni mtoto wa mtu pia yeye. Hata kama uheshimu William Ruto, heshimu ofisi ile ambayo Wakenya wamempatia. Do not demean and disparage a president simply because you hate William Ruto. William Ruto will come and go, but the office of the president, which is the symbol of national unity in our country, will remain forever. Please respect that office if you don't respect the office holder. Ni kweli ama si kweli? Hawa jamaa tuwaambie tusiwaambie?